Vitu hivi. Pole bosi, yani unajua, yani ukitaka vitu expensive. Kwa vitu ukitaka vitu fulani hivi amazing kama unavyoniambia, ndio unapatikana.
Yaani nimemtuma hivi.
Mama.
Be.
Habari. Sasa
Tayari.
Hebu twende basi, mbona unapitia pitia nani? Sisi tunaongea mpaka tuwahi.
yani vitu viko hapa bosi.
Karibu, chakula kiko tayari mwanangu.
Viko hapa. Yaani bosi wangu ananiambia vitu fulani hivi palipochangamka, yani vyakula vile. Yaani hapa sio vimechangamka, five star yetu hii hapa.
Mimi nilimwambia hoteli anakuja.
Shemeji.
Huku hamna hoteli.
Yaani mimi unaenda hoteli, yaani ukienda kote hawajui kupika. Yaani unajua ukienda hivi ukienda hivi, vyakula ni vibichi. Tule hapa chakula mwenyewe utaenjoy bosi.
Ngoja tule kidogo maana tuna njaa, tunaenda tumetoka umbali wote huu.
Hii.
Sawa, hamna shida.
Mkwe wangu njoo ule hapa, chakula kiko tayari.
Nimekuambia nina mgeni wangu. Nilete kwenye hoteli nzuri.
Ndio sio kama bosi unakuwa kuna majibu.
Mama kama haya wapi mimi mtu akinikuta hapa mimi nitasema nini rafiki yangu? Nitaonekana nimefulia. Haya, hivi shemeji yako atanionaje sasa hapa?
Yaani mimi sijafurahiwa kabisa yani. Basi tu.
Basi shemeji, kwa vitu fulani hivi unajua hamjazoea tu. Yaani ukiangalia kuna juisi pale, usema unataka juisi za matunda, zipo pale juisi. Yaani bosi. Yaani nilikuwa nasemaje bosi? Tukitoka hapa labda ndio twende hizo nani hizo hoteli tukale sasa huko. Hizo hoteli unazosema mimi nikajua nataka ile sehemu fulani hivi ambayo imechangamka changamka. Hapa ndo vimechangamka. Lakini
Ila pana upepo mzuri.
umeona?
Lakini pamoja na hapo mimi sikubaliani na wewe.
Mama asante sana.
Nawashukuru wanangu, karibuni tena.
Asante. Asante sana mama.
Acha niendelee kumtembelea tembelea bosi wangu bwana. Maana
Nimefurahi sana, karibuni tena. Haya.
Asante mama.
Haya, asante wanangu.
Chakula ni kitamu kwa kweli.
Mama, shukuru sana huyo hapa.
Be. Haya, asante mwanangu, nashukuru. Niletee tena wateja.
Haina shida mama.
Haya.
Bosi atakuwa na enjoy.
Haya.
Twende bosi, haina shida. Hapa ndo nyumbani, yani nyumbani
Tunamalizana mbele.
Sikia usikie kama uko nyumbani bosi. Asante mama.
Nawashukuru. Asanteni.
Yaani wewe umetupeleka sehemu, umetuzalilisha, umetupeleka si kajimgao, si kakibanda sio cha chakula. Umeambia utafute na mpenzi wangu sehemu nzuri, hoteli nzuri ya kifahari. Umetupeleka pale, mtu ana pesa zake. Eh? Au ulikuwa hutaki mimi ni enjoy?
Yaani shemeji utakuwa hujaelewa. Yaani blaza hapa aliniambia nitafute sehemu fulani classic imechangamka. Sasa pale ndo 5 star yetu. Yaani ukienda sehemu nyingine unajua hajui kupika. Yaani pale sehemu hiyo unajua imechangamka. Wewe mama mwenyewe unaona.
Wewe usitetee vitu ambavyo havipo bwana. Hebu nyamaza wewe. Mimi nimekaa hapa na kusikiliza tu. Na tafakari unayoyaongea. Tumekubaliana vizuri tuende kwenye hoteli. Hoteli nzuri. Lakini nashangaa unatembea unafika pale, unaanza kuniambia oh, tayari tumefika. Hivi pale ulivyoniambia kwamba ni sijui star sijui nini, ina maana mimi ndo naenda kuwa star pale au?
Yaani wewe kuelewa, yaani pale unajua pale ndo pamechangamka. Yaani ukisikia 5 star hotel ya
Sitaki sehemu iliyochangamka babangu. Mimi nataka sehemu ambayo inaendana na hadhi yangu. Mimi nimeona pale wewe umenipeleka tu niende nikajidhalilishe pale basi. Kwamba Boss Kimaro na hela zake amekula leo vimgawa vya huko. Je, wanakupa shilingi ngapi baada ya mimi kudhalilika hivyo?
yaani pale mimi unaniambia nikupeleke sehemu imechangamka ndo kama vile. Sasa unaniambia sehemu poa hivi. Poa.
Nimesema nikutafutie sehemu nyingine.
Acha ujinga wewe, unakuja kunipelekaje sehemu ya kujihifadhi mvua? Sema chakula kilikuwa ni
Ulikiona?
Usikae ukaniambia hey. Mimi nimeongea vile kwa maana yangu na sikutarajia mama ntilie kama yule ana chakula kitamu. Yaani kwenye mahoteli ninakoenda huko chakula sio kitamu pale. Lakini sasa mazingira yale hayanifai mimi, nadhalilika pale. Kwa hiyo mimi usije ukarudia tena huo upumbavu.
Sababu sasa.
Nini? Yaani unataka tena hela na nimekununulia chakula na ukanywa na maji na